Kubwa kabisa ya DC Mwijaku. Tunaona ndugu yetu Harmonize leo amekuja kwa Brace na amefungua rasmi.
Kabisa ni unajua kila mtu unaishi na mtu wako eh? Kwa hiyo unapokuwa na mtu wako basi unaamini kwenye jambo lake, unaamini kwenye uwepo wake. Kwa hiyo nilimwambia nataka uje unizindulie nyumba yangu, unikatie utepe. Akaniambia mimi ni nani? Sije, na amekuja na hapo alipo kuna watu wanaenda kuona nao wana kazi, lakini akamholdi, akaacha kikao, akasema aje moja kwa moja kuja kunizindulia nyumba yangu. Ni heshima kwangu amenionyesha na amenifanyia, ambayo kwangu mimi ni faraja kubwa sana. Unajua ukiwa na mshikaji wako alafu wewe una support vitu vyake na yeye ana support vitu vyako, inatia moyo. Imagine leo ukiniona wewe ni ndugu yangu, ndugu yetu, tunakuja na amekuja hapa amenizindulia, nimejisikia faraja kabisa.
Okay, DC, watu wengi wamezoea kwenye vitu kama hivi vikubwa kuwaita viongozi wa serikali, lakini wewe umeona si mbaya ukamuita ndugu yako Harmonize. Na uliangalia kitu gani zaidi kwa Harmonize?
Wakati naanza kutangaza redio, Harmonize mwenyewe aliwahi kuniambia, Mwijaku utakuja kuwa mtu mkubwa sana. Kipindi hiko kumbuka anajulikana kwenye social media, akaniambia utakuja kuwa mtu mkubwa sana baada ya kuanza kutangaza redio. Mwanzo nilikuwa nayadharau maneno yake, lakini kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda nikaanza kuyaamini maneno yake. Unaona unapata safari za nje, na ukienda safari anakuambia nilikwambia, remember my maneno yangu, remember my words. Kila siku remember my words, kila siku anakuambia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kila siku tukio linavyozidi kwenda, tukio linavyozidi kwenda, tukio linavyozidi kwenda, najikuta nakuja kuamini kuwa maneno yake aliona kitu kwangu. Kwa hivyo kwangu mimi ni faraja kumwambia yeye kuja, kwa sababu kwanza sisi wote vijana tunaongea lugha moja, matumizi yetu tunajua, ups and downs zetu tunazijua. Naweza nikamleta kiongozi wa serikali hapa na ningeweza kumleta, lakini kiongozi wa serikali ana watu wake. Mimi nataka niwa convince vijana wenzangu. Vijana wenzangu wengi, kuna vijana wengi wanamwangalia Harmonize kama role model. Kwa hiyo akimwona Harmonize anakuja kuzindua nyumba, manake na wao watajikuta wanatamani kufanya vitu fulani, kwa sababu atakuja kiongozi atasema huyo sana kula hela za serikali, ya huyo sana kula anakula miela ya PDM huko. Lakini akimwona mtu kama Harmonize anafarijika. Na mimi nimefanya hivi sio sifa, nimefanya hivi kuwakumbusha vijana wenzangu. Una mtu kama Baba Levo, nafanya naye kazi kwenye kampuni kubwa, tunalipwa hela nyingi zaidi ya dola 10,000 tunalipwa na Silent Ocean, lakini mara nyingi hela zake zinaishia kwenye kamari, zinaishia kwenye kuhonga, zinaishia kufanya vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo na mimi simlaumu. Unajua namna watu unaongozana nao ndio wanakupa tabia hiyo, kwa sababu watu wanaongozana nao hawana maendeleo, japo wana fake. Unakuta mtu anadanganya, nimepoteza, nimeibiwa bilioni 4 ya ndege. Unajiuliza unatapeliwa vipi bilioni 4? Ndio maana wanaishia kupanga kwenye majumba. Anadanganya na nyumba 300, kama bosi wako anadanganya na nyumba 300, we mtu ambaye shabiki yake lazima utakuwa wahovyo. Kwa hiyo muda mwingine simshangai Baba Levo lifestyle yake ilivyo, ameshapotea kimaisha. Ni kawaida kwa sababu watu wanaongozana nao ni watu aina gani. Mimi naongozana na watu kama Alikiba, Harmonize ambao watu wana focus. Harmonize kanionyesha kasri lake anaolijenga, ile ni la 5. Anakwambia mimi sina nyumba nyingi, ni nyumba ya 5 najenga. Lakini kasri anayojenga nyumba ya 5 unaweza kusema ni state house. Kwa hiyo namuona kabisa. Kwa hiyo mimi nina wivu nikimwona yeye anajenga anaenda site, kwa hiyo na mimi napata wivu naenda site. Unamuona Jembe ni Jembe anajenga naye unaenda site, naye unaenda site. Umeona Jembe ni Jembe Tegeta anachokifanya. Kwa hiyo mnashindana kwenda site. Sasa hebu imagine mtu kama Baba Levo yeye na bosi wake Mwambino wanashindana kwa kitu gani? Kufanya mapati, kuita wanawake, kukaa nao kufanya mapati ya nyumbani, ndio wanachoshindana. Na ndio maana umekuta naye pia kaingia kwenye mfumo huo. Birthday anakwenda kufanya kwenye baa kubwa, anawaita watu, wanasema pale ni hela unapoteza. Ushakuona mimi nimefanya birthday? Kwa sababu Harmonize leo kuniambia hela yako yowekeza, kesho mimi sitakuwepo kwenye muziki, nani atakusupport? Kwa hiyo akaniambia wekeza kwenye jambo la maana. Wakati nanunua ardhi nilimwambia nanunua ardhi. Akamwambia pambana mzee mwenzangu. Leo nimejenga, amekuja kuzindua. Ni funzo kwa vijana wengi. Ni funzo. Mfano kama apartment kama hii. Harmonize hapa ananong'oneza, akamwambia mchukue Dota Magari, mtoe kule mweke kwenye apartment hata hii ya mbele, sehemu ya kumweka Matias, mweke. Natamani kumweka, lakini najiuliza nikimweka hapa atazidi kubweteka. Umeona? Kwa hiyo naona nimwache apambane. Lakini si hivyo tu. Nani yule Mapua anajinafasi, na mimi najenga, nitajenga nyumba kubwa. Nyumba haijengwi, nyumba sio kwapa. Yaani useme unainua tu mdomo hivi unajenga, unainua tu mdomo, haujengi hivyo hata siku moja. Hakuna mtu anayejenga hivyo hata siku moja. Ukijenga unakaa kimya. Kwa hivyo niwaambie tu nimefanya hivi kuwaonyesha Watanzania kuwa inawezekana. Ukiamua inawezekana. Kuwa na timu, tafuta timu ya maana. Acha, sio kila rafiki anafaa kwenda kwenye maisha yako. Lazima upunguze watu kama unahitaji mafanikio. Lazima watu wapunguze. Huyu sio kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unachagua watu unaenda nao kwenye maisha yako na unaacha watu ambao hawaendi nao kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nilichagua kwenye maisha yangu nitakwenda na King, nitakwenda na Harmonize, nitakwenda na fulani. Kwa sababu naona wana maono ninayoyataka. Sio lazima tu kila sasa hivi wasanii wote kila wanapelekeshwa na Mwambino kama vile kabisa. Mnajifunza nini kwake? Lazima uende kwa msanii ambaye unajifunza kitu kwake. Mimi nimekaa kwa Harmonize, nimejifunza ujenzi, nimejenga nyumba yangu. Wale wanakaa kwa Mwambino wanajifunza uasherati, ndio maana umeona wanaongoza kwa uasherati. Kwa hiyo lazima ujue kuchagua. Ukiongozana na mwizi na utakuwa, ukiongozana na mtu wa sala na utakuwa mtu wa, ukiongozana na mtu muongeaji na utakuwa muongeaji, ukiongozana na mtu malaya na utakuwa malaya. Kwa mimi nimechagua kuongozana na mtu ambaye tunaendana. Kwa hilo ndio kubwa niwaambie ndugu zangu.
MWIJAKU, happy birthday ndugu yangu. Hii ni zawadi ya kutosha kutoka Switch, yes.
Kutoka Switch. Bana, na mimi ni mdau mkubwa, nafikiri hilo unalijua kupitia upaji wangu.
Ndio.
Nishukuru sana zawadi hii nimezipokea za Switch na ngoja nipakate nani moja.
Tumeona umezungumzia kuhusiana na Mwambino, lakini sisi tunataka tufahamu. Kuna siku nishawahi kufanya interview na wewe ukasema kwamba kama mtu kweli anajidai ana fedha basi ajenge. Ulipenda kumwambia nini Diamond? Kwa sababu leo umezindua kasdi yako na ameiona hii. Ulipenda kumwambia nini kwenye hili?
Najua kajenga, lakini kajenga nyumba ya kawaida, alinitangulia alijenga Madale, baadaye nyumba ikaanguka ukuta, kila tunajua. Kwa hiyo nimwambie tu ukiamua kujenga tafuta professional wa kujenga. Lakini nimwambie kama mwanaume wa kweli anataka kushindana kifedha na mimi, asimamishe gorofa.
Sawa, MWIJAKU, stories zinazoendelea sasa kwenye mtandao ni kuhusiana na DJ7. Tuliona kile ambacho alikiandika kwenye mtandao, lakini pia jana, yes, tukaona Posh Queen alipost kupitia Insta story akiwa mbuga za wanyama na ilisikika sauti ya Harmonize. Watu wanasema kuwa Harmonize sasa hivi anatoka na Posh Queen. Iko hiyo.
Mimi ndugu yangu, wiki nzima niko busy na nyumba yangu. Furaha nilokuwa nayo hapa Harmonize mwenyewe anaijua. Nikuonyesha miss call zake utakimbia. Mimi furaha nilokuwa nayo CD na kitu chochote sasa hivi kwanza. Na dili na kitu nilichokifanya cha ndoto yangu. Nipo hapa kutimiza ndoto yangu. Ndio maana na convince vijana wajenge.